Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea msimu ujao, kwa upande wa klabu ya Yanga wapo kwenye harakati mbalimbali. Wanafahamu kwamba dalili za ubingwa tayari zimeonekana, yaani ubingwa wa ligi kuu tayari imeonyesha kabisa kwamba hawana mpinzani. Hivyo wanafahamu msimu ujao watacheza kimataifa. Wakati huo huo, michezo ya kimataifa kuna uwezekano mkubwa wa kuwahi kuanza kutokana na kombe la dunia litachezwa mwaka huu kwa kuanza mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga wameanza kuwaongeza mikataba baadhi ya wachezaji muhimu, lakini tayari pia wameanza kuwapa mikono ya kwaheri kwa wachezaji waliomaliza mikataba yao ambao kwa upande wao hawahitaji kuongeza mikataba. Lakini pia wapo wachezaji ambao wana mikataba, klabu ya Yanga imepanga kuwapeleka kwa mkopo kwa msimu ujao. Hii hapa ni orodha ya wachezaji 11 ambao klabu ya Yanga imepanga kuwaondoa kunako timu yao. Lakini pia kuondoka kwa wachezaji hawa ya maana kwamba wanapangilia kufanya sajili ambazo zitakuwa kwenye ubora wa hali ya juu, ya maana kwamba watawasajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao wataachwa kunako klabu ya Yanga kuelekea msimu ujao. Ya maana kwamba baada ya msimu huu kumalizika, hawa ndio wachezaji ambao wataachwa. Upande wa golikipa Eric Johola ndani ya klabu ya Yanga, baada ya kumsajili Eric Johola na kushindwa kuonyesha kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na mashabiki, hivyo kwa upande wake wamempa mkono wa kwaheri. Hivyo baada ya msimu huu kumalizika ataondoka kunako kikosi cha Yanga. Wakati huo Paul Godfrey, bwana mdogo huyu, kwa upande wa kocha Nabi ameshindwa kumpa nafasi kutokana na uwepo wa mabeki wengi ndani ya kikosi hicho. Hivyo Yanga wamepanga kumpeleka kwa mkopo kunako klabu nyingineyo ya ligi kuu. Wakati huo David Bryson, beki huyu wa kushoto ambaye amekuwa na majeraha ya mara kwa mara, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba David Bryson atatolewa kwa mkopo kunako klabu ya KMC. Abdalla Shaibu Ninja. Abdalla Shaibu Ninja baada ya kupewa mkataba na kuonyesha kiwango chenye ubora wa hali ya juu sana, lakini majeraha ya mara kwa mara yamekuwa yanamuondoa kikosini. Hivyo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, Abdalla Shaibu Ninja atatolewa kwa mkopo kunako msimu ujao, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi. Wakati huo pia Chico Ushindi baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho wana Yanga walikuwa wanakitarajia, endapo angekuwa si mchezaji ambaye anapatwa na majeraha ya mara kwa mara, basi Yanga wangempa mkataba. Hivyo kwa upande wa Yanga wao wanaona kwamba hawatopata faida kwa upande wa Chico Ushindi, kwani wanaamini kwamba ni mchezaji mzuri, lakini majeraha ndicho kitu pekee ambacho kinawashinda kwa upande wao. Ukiwa mfanyakazi mara nyingi haonekani kwenye kazi, basi inakuwa ni ngumu moja kwa moja, hata mshahara ambao unakuwa unampa anakuwa hajautendea haki. Hivyo ndani ya klabu ya Yanga watamuondoa Chico Ushindi. Lakini pia Balama Mapinduzi Kipenseli baada ya kumvumilia mpaka amepona na amerejea, lakini bado kinaonyesha kwamba kiwango chake hakijarejea. Hivyo klabu ya Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo. Wakati huo pia Yusufu Athumani, bwana mdogo huyu naye pia majeraha ya mara kwa mara, klabu ya Yanga imepanga kumtoa kwa mkopo kunako klabu ya ligi kuu hapa hapa Tanzania. Hivyo kwa upande wake hataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Deus Kaseke mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu. Hivyo kunako klabu ya Yanga tayari wamempa mkono wa kwaheri. Japo zipo taarifa klabu ya DTB huenda ikamchukua Deus Kaseke na kujiunga nayo kuelekea msimu ujao. DTB imepanda daraja ndani ya msimu huu. Crispin Ngushi ndani ya klabu ya Yanga wamepanga pia kumtoa kwa mkopo kutokana na uwepo wa baadhi ya wachezaji wengi kunako kikosi hicho. Crispin Ngushi ni mchezaji mzuri, lakini bado hajaweza kuonyesha kile au hajaweza kuprove kile ambacho kocha Nabi alikuwa anakihitaji. Hivyo taarifa za ndani ni kwamba Crispin Ngushi naye pia atatolewa kwa mkopo. Mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne ambaye tayari amerejea, ameanza mazoezi, lakini upande wa klabu ya Yanga wamepanga kumpa mkataba mpya, lakini watamtoa kwa mkopo kutokana na taarifa ambayo aliweza kuitoa Hersi Saidi.
Wakati huo pia klabu ya Yanga wanatazama nini hasa ambacho watakizungumza kocha Mohamed Nabi juu ya hatima ya Heritier Makambo. Ataendelea kusalia kunako klabu hiyo au je wamtoe ndani ya klabu hiyo? Hivyo itakuwa ni ripoti ya kocha yeye mwenyewe Nasreddine Nabi. Hivyo ndivyo wachezaji ambao wanatajwa kuondolewa ndani ya kikosi cha Yanga: Eric Johora, Paul Godfrey, David Bryson, Abdalla Shaibu, Chico Ushindi, Balama Mapinduzi, Yusufu Athumani, Deus Kaseke, Crispin Ngushi, Yacouba Songne pamoja na Heritier Makambo. Unadhani katika orodha hii ya wachezaji hawa 11 ni mchezaji gani ambaye anastahili kuendelea kuwepo kunako klabu ya Yanga msimu ujao? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.